Uislamu umekufundisha kila kitu, kila kitu, mpaka adabu za kukidhi haja umefundishwa, kuingia chooni na kutoka umefundishwa. Ukiwa chooni wakidhi haja kuna mambo usiyafanye umefundishwa. Wewe unahitajia nini nje ya Uislamu? Kitu gani kipo nje ya Uislamu Uislamu haukufundisha? Bwana wajua wenzetu bwana wako mbali, wenzako kina nani? Mbali hiyo ipi? Wenzetu wameendelea, maendeleo ni nini? Misemo ya kijingajinga kina nani walioendelea? Hao mnaosema wameendelea sasa hivi wana maisha ya kinyama. Ndio mara bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatahadharisha pale aliposema, la tattabi'unna sanana man kana qablakum hadwa alqudha bilqudha walau dakhalu juhra ad-dabb ladakhaltumuhu. Qulna alyahud wan-nasara ya Rasulullah, qala faman? Mtume sallam anasema hakika nyinyi mtafuata nyenendo za waliopita kabla yenu, hatua kwa hatua. Qudha ni ugoya unaowekwa nyuma ya mshare, ugoya ugoya ugoya. Basi namna vile mtakapofuata kila kitu hatua kwa hatua mpaka wakiingia kwenye shimo la mburukenge na nyinyi mtaingia. Hii ni kinaya kwamba nyinyi mtawafuata sana wasiokuwa Waislamu, mtawaiga sana nyinyi. Katika riwaya bwana Mtume anasema fa in kana minhum man ya'ti ummuhu alaniya au fi qari'ati at-tariq, ikiwa katika wao kuna mtu atafikia kumwendea mama yake hadharani, na kwenu nyinyi watatokea watu watafanya kama hivyo.